Karibu katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo Jumanne tarehe 30 mwezi wa kwanza 2018 ni gazeti Mwananchi likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema mechi tano kali kuamua ubingwa ligi kuu bara. Na habari nyingine inasema Biashara United yasema aluta continua, Wenger Giroud mazungumzo mazito. Kwa gazeti Mwananchi katika upande wa michezo lilikuwa limepambwa na habari hizo tatu kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Simba yasema mechi tatu za ubingwa hizi hapa. Kocha afunguka mkakati wa pointi 3 na mabao mengi. Kocha afunguka mikakati wa pointi 3 na mabao mengi. Huyo ni kocha wa Simba. Yanga wala hawana hofu. Ni katika michuano ile ya Azam Federation Cup. De Bruyne hatihati kombe la dunia. Gazeti Nipashe na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club kila sehemu ya moto. Ni ya moto namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Nasema ina mabao 35 iliyofunga Simba. Idadi ya mabao yaliyofungwa ni 6. Idadi ya mabao iliyofungwa Majimaji FC ni 19. Na idadi ya mabao yaliyofungwa michuano wa kwanza wa VPL, mzunguko wa kwanza wa VPL ni 207. Hiyo ndio VPL na Simba kwa raundi ya kwanza. Maromboso awakutanisha Wema Sepetu Diamond. Na habari nyingine, na gazeti jingine, gazeti la Raia Spoti linasema Yanga Azam FC kazini shirikisho, Samatta amtaja Nyoso. Na habari nyingine nasema utamu wa soka huko FDL, kama daraja la kwanza ndio kwenye utamu wa soka huko. Simba ya utafuta ubingwa kwa ndege. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambana na habari kubwa inayosema pressure sasa ya hamia kombe la shirikisho, ambako huko Simba tayari kishang'olewa, lakini leo Yanga anacheza huko mkoani Mbeya na Azam ikiwa hapo mkoani Morogoro. Simba Majimaji zaingiza milioni 41. Na habari nyingine nasema Bocco afichua siri ya mafanikio Simba. Diamond Wema wachanganya mashabiki. Gazeti Tanzania Daima na gazeti Jamhuri lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema uko wapi usalama wa viwanjani? Kwa na habari picha kubwa hapa ya Juma Nyoso. Morocco yajitosa kombe la dunia 2026 katika kuomba kuandaa fainali za kombe la dunia mwaka 2026. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ili ni Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Okwi yasema Pierre atanifanya nipendwe zaidi Simba. Huyu ni Okwi anasema kwamba kocha huyu mpya wa Simba atasababisha apendwe zaidi katika kikosi hicho cha Simba. Juma amtaka kuwasambaratisha Chirwa na Ajibu. Na habari nyingine nasema Azam FC ya Mponza Ajibu, Msimbazi wadaka faili la Wajibuti. Na habari nyingine nasema Wema Diamond wamtafuta ubaya Zari. Ni gazeti la Bingwa upande wa mbele. Na Ibrahimovic mbioni kurejea kikosini Man United. Ibrahimovic mbioni kurejea kikosini Man United. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa. Na ukurasa wa mwisho ndipo na habari kubwa inasema tayari Arsenal kutangaza usajili wa Aubameyang wakati wowote. Suarez ampa 5 Coutinho. Ni gazeti la Bingwa upande wa mwisho. Na habari nyingine nasema Babu Buffon hana mpango wa kustaafu soka. Gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema wagonganisha Ndemla Yanga, Chirwa Simba. Ndio magazeti yetu hayo. Okwi afichua ukweli Bocco gari limewaka. Okwi afichua ukweli Bocco gari limewaka. Tambwe Mkomola wapewa ruksa Yanga. Na habari nyingine nasema Neymar azuiwa England, mkataba wa Aubameyang Arsenal.
Upande wa mwisho wa gazeti hili unasema Arsenal yaibania Chelsea bei ya Giroud. Arsenal yaiambia Chelsea bei ya Giroud. Huyu ni Olivier Giroud ambaye anatamaniwa kwenda Chelsea. Aubameyang akaribia kutua Arsenal. Na habari nyingine katika gazeti hili, hizo ndio ambazo ziko katika upande wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, na hilo ndio gazeti la mwisho ambalo linahitimisha habari za michezo kwa magazetini kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani katika chaneli hii, basi usisahau kusubscribe.